Pata yaliyojiri katika kaunti mbalimbali kwenye mseto wa taarifa za majimboni na Geoffrey Nyongesa.
Wakaazi wa kijiji cha Kanyenyone, kata ya Anduabai, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, wanataka tambiko lifanywe kutakasa familia moja inayoonekana kuandamwa na laana au mikosi baada ya jamaa watatu kufa wakifuatana kwa namna ya kutatanisha. Kulingana na chifu wa eneo hilo Gerard Kethia, watatu hao, baba, mama na mtoto, waliaga dunia wakipishana kwa siku tatu mfululizo, mmoja baada ya mwingine. Kadhalika, viongozi wa kidini wanaitaka familia kuandaa maombi maalum.
Kulingana na mila ya Kimeru, ikiwa iko kitu ambaye iko katika boma iko na laana na uwe hata umekataa na kitu hayo yote, wakati unalaaniwa na watu wa Gisiaro ama wazee wa Njuri, wanakuombea usiku na hayo na hizo laana ikuangamize.
Wakazi wa vijiji vya Ndeiya, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wanahofia usalama wa mifugo yao baada ya visa vya uhalifu wa mifugo kukithiri eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, wamepoteza idadi kubwa ya mifugo mikononi mwa wahalifu, hasa wakati wa kafyu. Sasa wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kuongeza maafisa wa polisi wanaoshika doria eneo hilo nyakati za usiku ili kukomesha visa vya aina hiyo. Aidha, wakazi hao wanaonya kuchukua sheria mikononi mwao iwapo serikali haitasikiliza kilio chao.
Ng'ombe zetu zimeenda, mbuzi zimeenda na zote hasirudi. Ile ng'ombe ikienda hairudi, mbuzi zikienda hasirudi. Kwa hivyo sisi tunalilia serikali wakati huu.
Vijana katika kaunti ya Makueni wameshauriwa kukumbatia kilimo biashara kama njia mojawapo ya kukabiliana na ukosefu wa ajira. Akizungumza na vijana eneo hilo, afisa wa kilimo katika kaunti ya Makueni Martin Mboloi amesema wengi wa vijana wamepuuzilia mbali shughuli za kilimo huku wazee wakionekana kuendeleza kilimo biashara eneo hilo. Sasa vijana wameshurutishwa kuwa mstari wa mbele kuendeleza kilimo wakati taifa hili lina matatizo ya ajira kwa vijana.
Sijui shetani ama nini.
Katika kaunti ya Bungoma ni afueni kwa mama huyu Beatrice Nanjala baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kufadhili matibabu yake ya uvimbe kichwani. Mama huyu amekuwa akihangaika na uvimbe kwa miaka 24. Sasa serikali ya kaunti imeingilia kati baada ya masaibu yake kuangaziwa na vyombo vya habari. Sasa atafanyiwa upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Geoffrey Nyongesa, NTV.